Ongoza wachezaji wenzie kupita kwenda kutoa salamu zao kwa waamuzi wa mchezo huu. Line up kama ambavyo inaonekana 4-1-4-1 kwa upande wa Simba. Israel Mwenda upande wa kulia, kushoto Mohamed Hussein, akisogea juu zaidi Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma, akiwa kwa mwamuzi wa mechi Ahmed Mansour kutoka Misri. Jaribu kutafuta nani ambaye anakwenda kuanza mchezo huu. Esi Aka beki wa kati na hata kiungo wakati mwingine, lakini akiwamo Christian Kwame Kofi, mchezaji wa zamani wa TP Mazembe kama ilivyo kwa Kulibali, mchezaji ambao wamewahi kuwatumikia Kunguru wa Lubumbashi kwa nyakati tofauti tofauti, lakini wote wamo katika kikosi cha ASEC kutokuwa na matokeo mazuri kwenye mechi mbili zilizopita. Filimbi tayari imekwisha sikika ikiashiria mchezo kuanza. One man army, one man show. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo huu. Tuendelea kuzisaka pointi tatu, ni kwa mnyama ama kwa ASEC Mimosas. Anachelewa Israel Patrick Mwenda, Kenneth Juma, Che Malone Fondoh, piga pasi mbele, lakini anakataa ASEC. Kwenda juu, lakini anazidiwa ujanja juu. Wachezaji ambao walikuwa na bato nzuri sana kipindi wanacheza kwenye ligi ya Kongo. Kibu Dennis anashindwa control mpira ambao unatoka nje. Fabrice Ngoma akiwatumikia AS Vita na Christian Kwame akiwatumikia TP Mazembe. Lakini Simba wakitaka kutoboa ukuta. Kenneth Juma anavushwa mpira mrefu ule, lakini wanakataa ASEC na kuondosha kupeleka mbali. Mzamiru Yassin, Israel Patrick, Mzamiru Yassin nyanyuliwa tena mpira wa juu, wanakataa, lakini wanakwenda kuosha ule mpira, sina shaka kwenda kugongana wenyewe, kwenda kuipitisha juu, anageuka Tresor Mofose, Bakre pitisha mali pembeni kwenda kuitafuta njia kwa Tresor, mpira umeguswa ule na Mohamed Hussein, umetoka nje, faida ni kwa ASEC. Zimbwe naamua kufunga mikono yake nyuma, lakini mpira bado uko kwa Tresor, endelea kuitafuta nafasi, inachonganishwa ndani nyingine. Henock Inonga anapeleka mbali ule mpira. Mwenda Israel, Kibu Dennis Prosper, Kibu tafuta kucheza na Ja Baleke, kini mpira unapotea, pitishwa pasi ya ndani, chonganisha kina Ayub Rakledi kwenda kukamata ule mpira. Wachezaji wake atafanikiwa kupita mpira ambao anajaribu kuitafuta kwa Isaac Aka. Tresor inekwa cross ndani kwenye eneo huru kwenda kugonga kichwa Henok, na inakuwa kona. Wanapata kona nyingine ASEC. Wanakaa vyema ASEC kuweza kuiba mali hiyo. Anavusha na mpira mrefu upande wa pili. Tresor Mofose, Tresor Zimbwe anakataa kwenda kuiba mpira ule. Mohamed Hussein, Saido Foli Ayaya akipiga kelele, mpira ambao unachonganishwa ndani kule, Foli ana gongo ile mpira, anaambiwa ni offside. Off. Bila kuitafuta njia, mpira ambao anajaribu kutenga tena kwa Fabrice Ngoma, inakatwa pasi ya juu kwa Israel Patrick Mwenda. Isra chonganishwa cross ndani kwenda juu, Kibu Dennis kwa mara nyingine tena anapiga hodi Kibu Dennis, lakini mlango hujafunguliwa. Cross nzuri ya Israel Patrick Mwenda, lakini Kadena akiwasisitiza kwamba wamefanya kazi nzuri, ikiwa ni cross nzuri sana ile. Kibu alikwenda juu, lakini ngoma imekataa kujaa kwenye neti. Hai. Anavusha diagonal pass kwenda kumtafuta Treso Mufose, lakini Ayub Lakred anakwenda kukamata huo mpira. Mpira ambao unarejeshwa tena chini kwenda kuanza kufuta msaada, mpira ambao unatengwa kwenye njia kwa Kibu Dennis Prosper, eneo la hatari. Kibu Dennis tafuta msaada tena, lakini Simba wanapoteza nafasi hiyo. ASEC walirejea kwa haraka sana kwenda kuziba njia. Anaondoka sasa wao pembeni mwa uwanja. Moise Kabore. Moise jaribu kuchekecha mpira ambao anatengwa kwenye njia, mpira ambao unaruka, lakini sabu zao zimekataa. Josephat Bada anaenda kuanza tena mipango yao upya. Ilikuwa nafasi ambayo ilipitishwa kwa Mzamiru Yasin. Pasi nzuri ya Jean Baleke ya kukata katikati ya walinzi wakati. Anemwona ni Jean Baleke kwenye njia. Jean Baleke atafanya nini? Baleke tafuta msaada, ni katikati kwa Fabrice Ngoma. Saido Ntibazonkiza. Saido tafuta njia ya kuondoka. Saido, Kibu Dennis babatiza ule mpira, mwamuzi anapunika mkwaju wa penalty. Amenyosha mkono kwenye doti ya penalty. Ni wekundu wa Msimbazi ambao wanapata mkwaju wa penalty. Viti vyao mashabiki wa Simba. Kibu aliunganisha mali ile, lakini mwamuzi ananyosha pale amba mpira uwekwe pale. Israel Patrick Mwenda. Saido jasho linamvuja la kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Haya, sharuhusiwa Saido! Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza, bao la kwanza kwa wekundu wa Msimbazi, bao la kutangulia, penati ya viwango, anakwenda upande mwingine, mpira unapita kwingine, anapeleka mali kushoto, kipa anakwenda kulia. Ni wekundu wa Msimbazi, hizo kelele ambazo unazisikia, wandewa wa Champions League, wandewa wa ligi ya mabingwa Afrika Tanzania, wanaifanya kazi nzuri. Inabidi mkane na daftari na peni kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Bao la Saido linawapa uongozi na kuwanyanyua kwenye viti mashabiki ambao wamejitokeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. ASEC tayari wanaanzisha mali katikati ya uwanja ikiwa tayari wameruhusu bao dakika ya 44 ya mchezo. Kulibali imeachwa pasi katikati ile, Josephat Bada imefika ile pasi kwa Martin ambaye anapewa faida kwamba amesukumwa, na dakika 4 zinaongezwa, dakika 4 zinaongezwa kukamilisha dakika 45 za kwanza. Wafungaji wawili kati ya mabao matatu ya Simba msimu wa 21-22 walipocheza dhidi ya ASEC kombe la shirikisho hawamo. Pape Ousmane Sakho ambaye alifunga bao bora la msimu, bao bora la mwaka Afrika, lakini pia Peter Banda. Serge Poku. Haya, Sankara Karamoko, Serge Poku alichekecha Sankara Karamoko, mchezaji ambaye amegusa mpira kwa mara ya kwanza tunakuitikisa defense ya Simba. Alimchezesha Kenneth Juma naye akakubali mpira ambao umeguswa na kumwacha Ayub Lakred akiushangaa tu kwenda kwenye kamba. 1-1. Alichekecha Sankara Karamoko, mchezaji ambaye amegusa mpira kwa mara ya kwanza tunakuitikisa defense ya Simba. Alimchezesha Kenneth Juma naye akakubali.